Ongee sana, tuombe. Baba Mwenyezi, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ketebi ng'weny. Kwa sababu tunasema kebur ng'weny. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
In not Kiptaya. Nataka niwaambie dunia hii unaamua vitu viwili: kubakia penye uko ama kusonga mbele. Itebi oleimi ananiwotai. Uamuzi ni wako. Leo nataka niangalie kitabu cha Mwanzo 11 na 12 kwa sababu ni mrefu, hatutasoma. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Terah. Terah akakuwa na kijana mmoja anaitwa Abraham, na baadaye akawa na kijana mmoja ambaye anaitwa Nahor na Haran. Lakini Abraham akasikia sauti ya Mungu kikas ng'aliotab Jehova. Neno la Mungu ikamwambia Abraham, enda Kanani. Hata baba yake anaitwa Terah akasikia. Na leo nataka tujifunze kwa hii maisha, Mungu akisema tufanye kitu, kuna wale watabakia na kuna wale ambao wataenda mbele. Sijui wewe ni nani. Sisi kama kanisa sasa ya ACK na sehemu hii ya Toro, sauti ya Bwana inakuja ya kwamba tunahitaji kujenga nyumba ya Bwana. ACK St. Mark's Annex. Hiyo ni jengo ambayo itaeneza Injili. Miaka zijazo Injili itafika mbali kupitia kwa hiyo jengo. Hiyo sauti kila mtu amesikia. Terah akasikia, Abraham akasikia, kuna mwingine anaitwa Nahor akasikia, hata Haran akasikia, na mwingine anaitwa Lot akasikia. Je, ukisikia sauti ya Bwana, je, utasonga mbele ama utaketi hapo? Leo nataka kuambia kuna hatari ya kuanza na kusimama njiani. Terah baba ya Abraham alisikia, akaanza safari, lakini hakufika. Yeye alisikia na akakwama barabarani. Wengi wanasikia, wengi wanajua, wanaanza safari vizuri, wanakwama barabarani. Safari ya kutubu, safari ya kuomba, safari ya kwenda kanisa, hata safari ya kujitolea kwa nyumba ya Bwana, hata safari ya kukaa nyumbani. Wengi wanasikia kama Terah, lakini kuna hatari ya kukwama barabarani. Hata kitambo tulikuwa tukihubiriwa upendo ule wa kwanza mulipeleka wapi? Ile kujitoa ya kwanza ilikwama wapi? Safari ambaye kuna hatari ya Mungu atusaidie. Terah alianza vizuri, tena alianza na bidii, lakini akakwama barabarani. Ni hatari kukwama barabarani, kwa sababu tunasema engenda fika penye unaenda. Mungu akusaidie wewe pamoja nami tujue kuna hatari ya kukwama barabarani, na hakuna baraka ya kukwama barabarani. Hautafika popote, na wakati mwingine utakosa baraka. Yeye alikosa baraka ambayo ilikuwa Kanani kwa sababu alikwama barabarani. Mtu wa pili ambaye nataka niangalie siku ya leo ni mtu ambaye anaitwa Abrahamu. Hapa Abrahamu anatukumbusha kuna baraka ya kutii. Sauti ambayo umesikia, tii, na ukitii kuna baraka. Yeye alisikia na akatii. Alienda pahali ambapo hakujua, lakini alienda kwa imani. Wakati Mungu anatuambia tufanye kazi yake kwa tawa, saa zingine haujui.
Ndugu Abraham ni mgeni wa heshima. Ndei safari na kila mmoja wetu ni mgeni. Hata leo hapa tuko kwa kazi hii. Nataka niwaambie, yeye anaenda pahali ajui, lakini alipopatiwa mshumaa na akapokea, ni kusema anaenda kwa imani. Nataka niwaambie wapendwa, safari yoyote, Gogo amepiga story, alikuwa peke yake, hakuwa na mwingine. Na mtumishi wa Mungu akamwambia, mtoto wako hatafukuzwa kwa fees. Na yeye kwa imani alienda, hata kama hakusoma Kiingereza aliuliza maswali, na yeye alitii na kukubaliana na neno la Mungu na akapokea baraka. Wanasema kulikuwa na mama moja mjane. Huyu mama mjane, yeye alijua ya kwamba ukitegemea Mungu atakulinda. Siku moja akaenda kwa bank. Leo tumekuwa tukiongea na wazee kuhusu bank zamani. Watu walikuwa wanapiga line, na wezi wa zamani walikuwa si kama wa siku hizi. Hata hao walikuwa wanaenda kupiga line waone nani ndio anachukua pesa. Wakaona mwingine 30,000 imeandikwa huko, kumbe ni mtu mwingine. Mama mwenye alikuwa amechukua fees 3,000, wakafuata yeye wakifikiri ndio yako na 30,000. Wakafuata yeye mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, mama ajua ameweka pesa, wakasema ameweka wapi? Wakasema wacha tungojee usiku. Wakaangalia nyumba ikiwa wazi, wakaingia kwa ceiling board. Ilikuwa mama mjane. Na nakwambia wezi wa zamani walipata shida, yani nyalili. Kwa sababu kwa ceiling board mchana yote hakuna kukula, jua imechoma hawa, jasho imetoka. Wanangojea usiku waibie huyu mama. Kitu yenye hawakujua ni mtu mwenye anatii Mungu. Hautachukua chochote chake, kimebarikiwa. Sasa wakati watoto wanaenda kabla wajalala wakaomba. Ilikuwa wakati wa msichana kuomba. Akasema, Jehova nimi Kipsengwet, Mungu uliye juu, sisi tumekutii. Uliita baba yetu akakuja kwako, lakini wewe ni Mungu wetu. Hata kuna wengine wanapanga maovu. Unajua maombi inaenda Kipsengwet, lakini inapita kwa ceiling board kwanza. Sasa iko hao watu wanasikia maombi. Maombi si yao, ni ya nani? Jehova. Lakini iko watu wanasikia maombi. Mwingine akauliza mwingine, walikuwa wawili, wewe bado una roho ya kuibia huyu mama? Huyu mama akasema tukiiba mageme tutakufa kabisa. Hii ni hatari. Baada ya huyu mtoto kuomba, hatuibi hapa chochote, tutaomba tu ukali na fea, turudi penye tulitoka. Na kweli Abraham alitii kama huyo mama, kuna baraka. Nataka niwaambie, wakati tunatoa kwa nyumba ya Bwana kuna baraka, kuna baraka. Mara ya kwanza mlitii, mkajenga kanisa ya St. Mark's Tofa. Manyumba permanent mingi zimejengwa kwa sababu kuna baraka kwa kutii. Baada ya kumaliza hii St. Mark's Annex, tutakuja kufungua biashara mingi, hata kama nitakuwa nimeenda mbali, wataniita, hata kama sitapata nafasi ya kuongea, lakini nitapata nafasi ya kukula nyama kwa watu ambayo wa kanisa hili ambayo watafungua nyumba za ghorofa ya biashara. Ukifanya kazi ya Mungu, hata Mungu anafanya kazi yako. Ninasema kuna baraka ya kutii. Pokea baraka ukitii. Hata hii wito ambayo tumepata ya annex, ukisikia tii, haijalishi wote tunatoka mbali, lakini ukitii kuna baraka, kuna baraka. Jambo mtu wa tatu ambaye nataka nituangalie ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Lot. Lot alikuwa kijana ya ndugu ya Abraham, anaitwa Haran, alikufa mapema. Lot alifuata bila kuamini. Unajua kuna wengine wanafuatanga tu watu bila kuamini. Yeye akapokea baraka kwa sababu alifuata Abraham. Hata wakati mwingine watoto wanaweza pata baraka ya wazazi kwa kufuata tu, lakini atapata baraka zaidi akiamini yeye mwenyewe. Lot akaambiwa achague, badala ya kuchagua kwa imani akachagua kwa kuona. Na alipochagua kwa kuona akachagua Sodom. Ilikuwa inaonekana mji safi.
Lakini akapata changamoto huko, lakini kwa neema ya Mungu alimaliza kwa imani, kwa sababu hakubadilika kuwa chumvi kama bibi yake. Licha ya ugumu hakupotea. Yeye alianza kuwa mfuasi, alifuata mtu, lakini baadaye imani kidogo ikapatikana ndani yake na akaokolewa kutoka kwa Sodomu na Gomora. Hata mimi nataka niwaambie, hata kama ulianza kuwa mfuasi, wewe unaweza amini na upokee baraka. Engai neta Yesu. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie kuna baraka ya wewe mwenyewe kuamini. Hata kama ulianza kwa kufuata, kuna baraka ukiamini kibinafsi. Tusiwe kama Lot. Lot alifuata tu. Kuna watu wengine tu wanafuata chenye mwingine amesema, lakini baraka inatokea ukiamini moyoni mwako. Wewe ukiamini na unge mkono kazi ya Mungu, baraka unapokea. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa, kuna mmoja ambaye jina lake aliitwa Nahori. Nahori alikuwa ndugu ya Abraham, lakini kuna hatari ya kubakia. Nahori alibakia kule Uru, hakuenda Kanani, alibakia tu kwa mambo ya kawaida. Wakati tunasikia wito wa kanisa, kuna wale ambao ni Nahori wanabakia kwa mambo ya kawaida. Vile alikaa, vile anavyokaa na vile atakavyokaa inabakia hivyo. Kuna watu wengine hawabadiliki, yaani yeye amebaki hapo, hata neno ikipita haingii, yani kibunga liot lakini kimachut ilipita lakini haikuingia. Nataka niwaambie kuna watu ni kama viazi ambaye haijaiva, haijachemuka, alafu urudie kuchemusha tena, haitawahi chemuka hata uchemushe mara sita. Nataka niwaambie wapendwa, Mungu atusaidie. Watu wa kubakia hawapokeangi baraka. Yeye alikwama Uru. Wakati Abrahamu alibarikiwa na ngamia, yeye ako tu kwa mambo yake. Nataka niambie watu wapendwa, siku ya leo mimi niliitikia wito wa mzee Tirop, alinipigia simu. Na unajua mzee akikupigia simu ni lazima utii, kwa sababu yeye ni senior. Nikasema nikuje kuwatia moyo ya kwamba kuna hatari ya kuanza safari na kukwama katikati. Jambo la pili niwaambie, kuna baraka ukitii kama Abrahamu na uchukue hatua ya kutii. Kitu cha tatu niwaambie, kuko na hatari ya kufuata watu kama Lot. Hakupokea baraka kamili. Na mwisho niwaambie, kuna hatari kubwa ukikwama. Mungu atusaidie. Nikimalizia nataka niwaambie, nilienda harambee ya kwanza. Kanisa moja inaitwa St. John's Kiminini. Ni kanisa kubwa sana. Mimi sijui kwa nini natumwanga pahali kuna ujenzi. Sijui ningeomba siku nyingine nipelekwe penye hakuna ujenzi, lakini penye wito iko ni lazima utii. Basi hata hapa nilitii nikakuja. Huko kanisa iko imejengwa. Kanisa ya mwisho ilikuwa ya Mark George ya wazungu ya 1926. Harambee ya kwanza mimi nilikuwa mgeni wa heshima. Harambee ya kwanza. Na nataka nikwambie hiyo kanisa yenye tumejenga huko ni zaidi ya milioni 10. Lakini harambee ya kwanza tulipata shilingi 10,000. Mimi nilitoa 2,000, mwingine akatoa moja, yote ikakuwa 10,000. Tulipokuwa huko jamaa mwingine akanichekelea akasema, mchungaji, mbona hamkuita watu wakubwa? Watu wengi ndio mgeni wa heshima. Mchungaji, nataka nikwambie, ungeita watu wengine hatutawahi jenga hii kanisa. Ukweli ni ya kwamba tulijenga hiyo kanisa, lakini mwenye alibakia kule mpaka leo. Mimi nilipojenga hiyo kanisa hata sikuwa na nyumba permanent. Nilikuwa naishi kwa nyumba mabati 4 huko Mount Elgon, ambaye mguu iko mpaka nje. Yaani ukilala mguu iko mpaka nje, asubuhi unaimba tu mbele nina endelea, yaani unakanyaga ukienda. Lakini nikakataa kukaa hapo, nikasema hata kama mimi sina nyumba permanent, hii kanisa permanent ikijengwa, hata mimi Nitaita askofu afungue yangu. Karibu nimuite kwa mabati 4, lakini bishop angesema wewe padri, hii ndio unaniitia kufungua. Kwa hivyo nikakataa, nikasema kwanza lazima nitoke Uru niende Kanani. Nikatoa. Waliposema tutoe mabati 5, nikasema hata ya nyumba yangu ni 4, lakini nitatoa kwa imani. Siku ile walikuwa wakifungua hiyo kanisa ya Kiminini, that was the same day walifungua nyumba yangu, na nikakaa siku 12 nikapigwa transfer kwenda pahali pengine penye walikuwa wakijenga tena. Sasa hata mimi naona inaweza tokea baada ya jengo kwisha, naweza enda pengine, lakini wito haukatai. Sitaki kubakia Uru, nataka niende Kanani. Nataka nikwambie wapendwa, nikimalizia, tumekuja hapa kuunga mkono mzee na kusimama pamoja naye na pia na kazi ya Mungu na pia kuomba na kushirikiana. Sijui wewe ungetaka kuwa kama Terah, baba ya Abraham mwenye alisimama barabarani. Yaani alianza vizuri, alionyesha dalili kama ndorobo. Ndorobo unaweza fikiri anaenda mbele, kumbe anaenda nyuma. Iko watu wengine unaweza fikiri menge nolewendi, sijui anaenda mbele ama nyuma. Terah. Mungu atusaidie tusiwe kama Terah. Mungu atusaidie tuwe kama Abrahamu. Na hata tubadilike kama Lot. Kama tulianza tu kwa kufuata mtu, sasa tupate imani wenyewe na tufuate yeye. Pia Mungu atusaidie tusikuwe na hatari kama ya ndugu yake mwenye alibakia kule Uru. Mungu wa amani awabariki. Asanteni kwa kunialika na asanteni kwa ushirika huu, na tuombe. Baba Mwenyezi, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na yazae tunda la maisha mema. Utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana